Kazi na Asma. Asma bwana ni very complicated kwanza.
Ndio. Ndio.
Hamjawahi kupishana kwenye content hata kidogo?
Wala hapana. Tunaelewana sana na ananipenda sana Asma.
Nataka
Anasemaga yani kama ulikuja kwenye maisha yangu tupite njia hii tutoke pamoja tutapita.
Kwa sababu kimsingi kweli Asma washikaji zake wengi sana wanaume na alikuwa ndo rafiki zake wengi mkati sana.
Sana. Mkakisi Asma anapenda vita. Yaani ukae na Asma hivi mtu azingue. Yesu wangu.
Hivi wakati upo karibu na Asma alafu inatokea ule msala kwamba amechukua mume wa mtu ambaye ni Baba Levo.
Hey.
Kila mtu alikuwa anamwataka kwamba Mama Ruby naye alikuwa analalamika kwamba Asma kanichukulia, na watu wakaja kumjua na Baba Levo akakiri kabisa hadharani kwamba siwezi kumwacha Asma, labda Mama Ruby mwenyewe ndo amue kuondoka nyumbani.
Na mwisho wa siku akarudi tena.
Alikuwa katika hali gani Asma?
Asma nimemkuta kasha ile isha trend.
Isha trend eh.
Mi Asma nimeweza kushoot naye a day before show ya kiredio. Ndio nimeweza kushoot naye content ya kwanza ya kudaiana madeni. Hiyo tukio lisha trend kama unakumbuka vizuri. Show ya kiredio kabla Asma sha trend kwenye social media.
Isha trend eh.
Mm.
Kwa hiyo nimemkuta ana heal. Mimi nikamfanya heal kabisa. Yaani nimemkuta kwenye hali ile unatamani umtoe mtu moyoni. Mimi nikamsaidia kumtoa mtu. Kama unatoa toka tuanze maisha mengine.
Alikuwa anamkumbuka wakati
Mimi sijakuta hajaniambia kwamba namkumbuka huyu mtu, lakini in one way or the other ukipitia hali kama ile social media nzima inajua umefanya kitu fulani. Kuna jinsi mtu anakuwa hauko sawa. Yaani kusema unamkumbuka, tunaongea, we friends tunaongea.
Aishaye kukwambia?
Na hii issue ya
Wewe ulimshauri nini kwanza?
Move. Tutafute hela. Tutafute hela. Mimi na Asma sasa tukakaa hapa tukapokea message kuna tangazo hapa, bei ya mwezi hii hapa, ile ya mwezi kama nimepokea ni ya mwezi tunakatiana nusu kwa nusu, tutaishi hivyo.
Okay.
Mapenzi yapo tu.
Idi, mimi natamani fahamu
Kwani tuwe na stress za mapenzi jamani, tutafute hela.
Baba Levo alizungumza pia, alisema kuwa alienda kuchukua baadhi ya vitu ambavyo alimkabidhi Asma ikiwamo simu.
Kwa kweli hapo sina uhakika kwa sababu Asma hapendi kuongelea hiyo issue kabisa. Ni mtu ambaye ukimwita
Simu imechukuliwa.
hapendi. Yaani uhakika sina. Mimi
Wewe
Okay.
namuona ana simu.
si uko naye?
Simu sinamuona nayo. Simu tunayo.
Nani ilikuwa ni Tunda.
Sasa mimi simu naiona kabisa.
Wewe si mtu wako wa karibu, unashinda naye sana.
Na simu mimi naiona. Yaani ukimjaribu kumgusia hizo habari hataki. Sema wewe achana nazo.
Wewe umekutana na Asma Mama Chanja akiwa tayari yupo katika kipindi cha kuumia moyoni kuhusiana na
Ndio.
Cha kuheal.
kile ambacho cha kuheal.
Cha kuheal.
Kuheal sio kuumia. Babu Idi, kuheal ndo unatoka.
Yaani kuheal ni kuachilia. Unatoa mashetani
Unatoka.
Ya ndo natoka eh.
Yes.
yaliyokupanda yote, unakuwa
Yaani kama
Ehe.
mtu mpya.
unajifukiza.
Mimi nikamsaidia kuheal, tukaanza maisha
Eh.
Okay.
mengine.
Umemkuta katika kipindi hicho, lakini wewe una meneja wako na Asma naye meneja aliyekuwa anamsimamia ni Baba Levo ambaye amempa dili za matangazo mengi na mengine tunayafahamu, au sio?
I wasn't know.
Ehe.
Tunajua hapa.
Meneja wake saizi ni nani? Bado kabaki yule yule anamtafutia deal, ana meneja.
I think hana manager. Yes.
Ehe. Lakini unajua kwamba meneja yake alikuwa Baba Levo.
Ndio nasikia sasa hivi hapa kwako.
Hajawahi kuambia kwamba
Kwa sababu ukitaka kuongelea hizo issue Asma anakukataa. Yaani anakutisha, ukileta hiyo mada anakatisha kushoto.
anayepeana.
Apendi.
Umesema ni mtu wa vita.
Apendi, apendi. Ni mtu apita kama umekaa hivi mtu akazingua mbele yako, apendi.
Mtu wa vita.
Yaani anaweza akavaa ugomvi.
Hataki sana.
Yani.